Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wambea Washakunaku.
Yep. Sawa.
Wambea bwana wameweza kunasa hii taarifa ya Konde Boy Mjeshi kupigana chini na mpenzi wake mzungu Briana, lakini si tu kupigana chini, mpaka kwenye mitandao ya kijamii kujiunfollow.
Sawa. Kwa manake imefikia mpaka hatua hiyo.
Sasa
HARMONIZE akawa amemfollow peke yake huyu mdada.
huyu mdada ameshaondoka.
Sijajua. Alafu mdada alikuja na yule ambaye sasa hivi ni international manager wa kwake HARMONIZE. Sasa sijui inaishia wapi mambo hii issue inaishia wapi, kwa sababu yule kama ni ulikuwa umeshamfanya kuwa manager wako wa kimataifa, je, naye pia mkataba unaisha?
Nani huyo?
Kuna yule mdada mmoja hivi ambao ya ni mzungu pia.
Ni mzungu. Alikuwa rafiki yake na Briana.
Yani kwa sababu akapewa manager, international manager na HARMONIZE.
Akapewa manager pale pale.
Na yule dada huwa kuna dada fulani hivi ana masikio masikio hivi, mzungu hivi, ana masikio masikio hivi kidogo makubwa makubwa.
Okay. Eti ana masikio sikio. Okay.
Yule dada nilikuwa naangalia picha zake, ni wanatokea sehemu moja na BRIANA Australia, kuna picha mavideo mengi wako wote pamoja.
Okay.
Sasa ameshapewa cheo cha kuwa international manager wa kwake HARMONIZE. Je, na yeye huyu anampiga chini?
Kazi sitaendelea. Kazi inaendelea.
Si shoga yake, unafanya nini huko? Unataka unisaliti eh? Eh? Kwa hiyo kuta umeshachana afu unafanya nini?
Nimeshaachana naye.
Chana huyu hana hata hela, huyu atoka. Wewe nini achana naye, mimi namjua ndani nje. Hana pesa.
Sio tunaanza kula maugali.
Gari mara si nini na madagaa mara kina kiuchifu anakuja. Wanaweza kabeti mara ni mtokoto ndo nini? Mtokoto. Mambo mengi sana jeshi. Mwanzoni ilikuwa ni
Kwa kila chakula ambacho alikuwa anakula kina Kichifu wote walikuwa amewapikia huyu.
naweza kwa amegonga amepika nyoa shikaji. Yes. Ule ugali singeweza kupika. Ule ugali kumbe ni ugali moja hatari, alafu sio ugali wa wanaume. Yaani HARMONIZE anapenda kuishi ile maisha ya kigeto, yani unakuta ugali hivi mkubwa, sufuria jeusi, yani aliloi. Wanapika bonge la ndinga, bonge la ndonga. Mambo ni moto sana.
Sasa bwana, baada ya kujiunfollow na nini na HARMONIZE kuja kuthibitisha kwamba wapo Asivi yuko single na anasema sijui ampiga maenesi matatu lakini bado ngoma kichwa bado kimesimama.
Kichwa kimesimama.
Huyu hapa anasema kwamba kumekucha, penzi la HARMONIZE na mrembo wake BRIANA limefika mwisho. Mna maoni gani ya kusema jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba sisi tuliwaambia huyu boy atoboi hata mwezi wa 6 hafiki, hamkuamini.
Mkatubishia. Mkasema wivu unawasumbua tu.
Akasema wivu.
Lakini walikuwa wameshatoa taarifa waungwana kwamba huyu hata mwezi wangapi afiki. Lakini huenda ni kiki
Huyu anasema kwamba walikuwa wanavaa mpaka sare za nguo, lakini wapi? Huyu jamaa akashafanya kiki zote kamaliza. Kiki moja tu iliyobakisha kwenye akaunti yake ya kiki ni kuvumisha tu ana date na yule msanii wake wa kike Angela. Hiyo ndo kiki pekee aliyobakisha. Trust me.
kwamba kiki zote zimekata za mshikaji, amebakiza kusema mimi Angela ni demu wangu. Nampenda sana Angela, wewe ndo kila kitu kwangu sasa hivi. Nilipokuona mtaani nikasema wewe una kitu ndani yangu, ndani yake, nikasema acha nikuchukue, kumbe ulikuwa na moyo wangu pia. Imebaki kiki moja ya Angela ni demu wangu.
Kwa sababu kwamba atoe hiyo nyimbo yake bwana, ache kutusumbua na kiki zake za kishamba. Aisha achana walimwengu ndo kwamba wakishaachana walimwengu ndo tutasema, sio yeye atuambie. Nimesema kwamba kwani siku hizi si unamlipa tu manzi hela kwa muda mfupi wa mkataba, alafu mkishamaliza mnaishia hivyo kila moja.
Yes, na hizo zipo pia kwamba naweza
Alafu kipindi huyu BRIANA anakuja, taarifa kutoka kwa Wasafi kule walisema amenanili amemlipa hela.
amemlipa hela.
Alikuwa ni nani huyu? Kwani sio Juma Lokole, alikuwa sijui ni nani.
Juma Lokole. Isazamu si kama Isazamu hivi, kama vile nakumbuka kama Isazamu hivi amemlipa hela, si afanya nema kiki vitu kama vile.
Sijui itakuwa ni Kaisazamu. Eh? Itakuwa ni Kaisazamu eh? Kwamba bwana amemlipa.
Lakini anakuwa ni mpenzi wako sasa lakini au?
Anakuwa ni mpenzi wako kabisa.
Okay.
Na kule wazungu hawanaga shida.
Kwa hiyo maana yake unakaa naye hata miezi mingapi, ni mwisho wa siku mkataba umeisha, nilikuwa nafanya kazi kwa HARMONIZE.
Labda uongeze.
Kwa hiyo ongeza do tena tu makaratasi, nakuta kuna ana mwanasheria wake.
Mkataba umeisha, sasa nitakiwa urudi nyumbani. Anasema tuongeze mkataba vipi?
Ni kwa sababu kuna 50 Cent pia huko anakusubiri.
Ya, kuna watu wengine, kuna oda hapa zipo nyingi, angalia hapa kuna mtu mwingine Jamaica anataka miezi miwili. Kwa unakuta anatoa orodha hapo sema ah, aisee imeingia cha kike ewa.
Sasa kwamba figisu za Wasafi hizi tunazijua, wakina Sallam SK ndo mambo yao, hawapendi kumwona Makonda na furaha.
Jamani, hawa washikaji katika watu ambao wanasingiziwa vitu kina Sallam SK kina Mondo na kazi sana. Sasa hapo wameingiaje? Eh?
Sasa kwamba nyie nao sijui ni wajiga jamani, hamjui kama Mimoshi anatoa nyimbo yake kesho ya mwaka wangu.
Huu mwaka wangu.
Eti Mimoshi.
Mimoshi anatoa. Ameshabadilika jina, ameshakuwa Mimoshi.
Watu ni wajinga.
Mifegi. Anatoa ngoma. Lakini pia inaweza kuwa ni kiki mwaka wangu, kesho ngoma hiyo, ukishangaa ngoma pia inakuwa inahusiana. Huu mwaka wangu ni mbaya, mbona kila napo nimeanza mwaka niko vibaya, si nini nini vibaya. HARMONIZE anatoa nyimbo kila kukicha.
Hasa kwamba wenye akili tulijua tu kwamba huyu demu alikuja Bongo kutalii, wakaamua kumuunganisha na kiki ya Konde Boy Mjeshi. Konde hana ngebe ya kumiliki kazi international kama hiyo. Ila wengi ila wanakakubali kabriana eti.
Unajua Kako fresh ni kaka tutofani kakali sana. Lakini hiyo ni manzi yake. Ni manzi yake kabisa. Kwa mfano jana ushahidi ambao aliweza kuonyesha jana DM, uweza kuwa na chat ilikuwa ni mwezi wa 5. HARMONIZE anatuma message kama anatuma message, anatuma DM siku mbili, alituma tarehe 12 kaja akajibu tarehe 14. Kwa maana yake anakaa siku mbili bila kujibiwa. Msanii mkubwa huyo, lakini anateseka. Kakamjibu HARMONIZE akajibu haraka haraka hii. Akatumia na namba za WhatsApp kwamba tucheke, hit me on WhatsApp, si vitu kama vile. Wakaanza kuyajenga mpaka akaanzisha mahusiano. Kwa hiyo ni watu ambao wamefahamiana kitambo, sio jana juzi. Hapana.
Sasa kwamba mwamba na hela anasukuma ndinga kali, mjengo mkali na anaachwa. Eti wewe huna hela unachelewa kujibiwa meseji, unamfokea mtoto wa mtu. Jiangalie utakufa na kisukari, mpumbavu wewe.
Yeah, sure kweli. Kama watu wenye pesa wanaachwa, ana kila kitu anaachwa. Je, wewe ambao ni patapotea, yani muda wote wewe haupo. Hata ukipelekwa polisi kutoka tu hadi ndugu aanze kujichanga. Alafu akina HARMONIZE wanaachwa, wewe ni nani?
Sasa kwamba haya mambo haya bwana, mapenzi yaache yaitwa mapenzi tu bwana. Yaani mambo haya bwana hayahitaji hasira kabisa. Ukiendea kwa pupa utapigwa na kitu kizito kichwani, bora kuwa single tu kudadadadeki. Kwa sababu kwamba wanaume mazoezi muhimu kuwa na shape kama BRIANA, sio kwamba wanaume mazoezi muhimu kuwa na shape kama BRIANA, mwanaume unatakiwa kuwa kama ufunguo.
Kama ufunguo kuwa na
Kuwa na shape kama BRIANA. Okay, sasa kwamba wanaume mazoezi muhimu kuwa shape kama kumbe sio BRIANA, ni Birika.
okay, kuwa na shape kama brick.
Mwanaume unatakiwa kuwa na shape kama funguo.
Kwa mwembamba huku juu. Au
Jo mnene.
juu ondoka huku kuna kufungulia sina kwa mwembamba alafu huku chini.
Sasa si ndio juu.
Muda kwa na uoo sasa itakuwaje?
Juu ndo nakuwa amejaa.
Unajaa alafu chini mwembamba.
Ndio ni kifungua sasa je.
Okay.